Hello rafiki, karibu part 1 ama sehemu ya kwanza ya episode moja bora kabisa ambayo haijawahi kutokea. Karibu darasani. Tunapojifunza, naamini Mungu atazungumza na wewe kwa namna tofauti kabisa. Kuwa na mahali pa kunoti ili usipitwe na maarifa haya. Mungu amekubariki. Karibu tujifunze. Amen.
Pray. Lese kabalozo kontarama zakala baba. Lesoko palazaka ntarama mamaya. Lekobo jekenderi mazekenteli mama lezoko bajekeri bazakaraba zike. Lezoko robo zaka mando roba zekenteri mama mamaya. Lezoko palazia la karaba zekenteri mama maya. Lezo kamaya liza paloje kerimanda lazoko palazaka. Lesoko pale jikenteli ndorabalia. Roko bajeke mendole bazaya pale soko laia. Mala zoko roboboza reka balaze kentoro momomomoza. Lezoko robo jekenterima mama razoko palazaka ramando roboboza. Mendele bazia leko roboboboza lesa karama mama lezoko robababaya kapa lozoka ntala mamaya lezoko la bajaka ntara mama lezo karamaya. God is here. Lesa kama mamaya lesoko balazia raka mandolo boboboza malejoko palazia rezoko balazekentelimaya lako bojekerima mama lezoko robo jekenteri mama mamaya lemando robobobo lako robo jekendo robobobobo lazoko robozia leka palazakaya leshaka balazekerebaba lezoko rabazekenteli mama ezoko roboboboboboza lebazekenteri mama mamaya leso karababaya. Tunaomba na kupokea kwamba tunajazwa maarifa mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Rasa kapalazia lezo korobo jekenteri mama mamaya leso korabababaya. Mienendo yetu inabadilishwa na ile kweli. Raso kolabababaya. What we learn mahali hapa is not just a head knowledge but a revelation one. Raka palazokalia itakayotoa uhalisia kwenye mienendo yetu, itakayotoa uhalisia kwenye attitude zetu. Raka palazekaya leshokobalazakanta lezoko roboboboboza lemandarabazekentelimamamaya lesokopalazia lezokabalazekenteri lezokorobojekentelimamamaya. We pray that the word of God is linabadilisha namna tunavyotazama vitu. Pala sakaramaya lesokoroboboboza. Lord, we are here. Leza kantala mamamaya rika papapapaya. We accept the transformation by your word. Lezo kopalazia mendorobosha kapalazekentele mamaya rika palazaya lezo kalamamamaya. There is no error in this atmosphere. There is no error in this atmosphere. No error in providing, no error in teaching, no error in receiving, no error in listening. In the name of Jesus, there is power. Everything kinafanyika under control of the power of God. Everything kinachofanyika mahali hapa under control of the power of God. Lisa kabalazia mendo roboboboza leza kantala mamamaya kebalazokoya karabababaya. We are edified. We are edified. Oh palazekeri mando robobobo. Lezoko palaza kantara mamamaya. Lezoko robo jekenteri mamamaya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, our Father. Thank you, Father. Thank you, Father. We give you glory. We honor you, Lord. We adore you, Lord. Rika palozo kontala mamaya. Lejoko palama mamaya. Lezoko robo boboboza. Mendo robo boboboza. La kantara mamamaya. Lezoko rabababaya. Lezoko robo jakantala mamamaya. Liso kopalazia balezo kontora mamamaya. Kila aliyeko mahali hapa, kila aliyeko mahali hapa hataondoka kama alivyokuja. Raka palazia lesa karamamama lisa ntalamamamaya. Tunajenga hatua kwa hatua. Lisa kabulia raka mamama. And your power is here to help us. Your power is here to help us. Leza kabalia lekantara mamamaya. We receive edification. We receive transformation. We receive changes.
Korabazekeli kabalojo kopala babaya lezokoromanda lekobo zekenteri mama lezokorobobobo lezokorobo jekenteri mama mama lezokorobo jekenteri mama mama lezokorobababa lezoko palaze korobo jekenteri mama kabalozokaya lezokopalazia. Thank you Jesus. Balendo roboboboboza lejekemendo roboboboza lezokorobo zakaya lakantara mama mamaya lezokoroboboboza limanda ninanena inipasavyo kunena le aiata boldly lisa kabaloje kemende limazakala jebelia ntaramaya mala zokapaya lezakaramando rokobo zakaramamamaya. Thank you Lord. Thank you Father. Rezoko lamanda ramamamaya lesako pashakara mamaya ezoko roboze kenteri mamamamaya. Yote tuliyoyaomba tumeyapokea. Reso karabaze kenteri mamaya. We receive edification. Kopa la zakara mando romamonza. Tutajengwa sana kwenye kipindi cha leo. Rezoko balazia. Neno la Mungu linatubadilisha. Neno la Mungu litatujenga. Raka balozia la mando roboboboza. Leo kuna mahali pia Mungu anaenda kutujenga. Amekuwa akitujenga hatua kwa hatua kwa muda wa kutosha. Leo pia ni siku nyingine Mungu anaenda kujenga, anaenda kutuimarisha. Lezo karamamamaya. Oba jekeri mamamaya. His power is here. He is here. God himself is here. Rika palazia. Lezoko robo jekenteri mando robo zeke palazaya. Thank you Jesus. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, karibuni darasani. Tunaendelea, we start our new katopic kapya sete. Ya last time tulikuwa na topic ambayo we were learning na tulipata muda wa kutosha wa kujifunza na kuangalia umuhimu wa familia ya Mungu, right? God's family. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So tuliona mambo mengi, hasa umuhimu wa kuwa na familia ya Mungu ambayo ni kanisa la Mungu. Si ni sawa? Tuliona na ya kwamba Mungu hakutuzaa katika roho wake tuishi kwenye isolation. Hallelujah. God didn't give birth to us, ndio? Hakutuzaa au hakutuokoa, si ndio? He didn't save us ili kila mtu aanze kuishi anavyotaka tu. Hapana, alituzaa na akatuweka kwenye jambo moja au akatuweka kwenye kusanyiko linaloitwa familia yake. Bwana Yesu asifiwe. So kwenye familia ya Mungu tukasema God is our father, right? Kwa kuamini, si ni sawa? By believing kwenye kile ambacho Kristo alikifanya by his death and him being raised from dead on the third day, tumefanyika watoto wa Mungu, si ndio? Sasa the fact that tumekuwa watoto wa Mungu ni kwa maana yake Mungu amekuwa baba, halafu sisi tumekuwa watoto. Sasa tukaangalia kitu ambacho we share wote sisi kama familia yake, ambao tunaweza tukaita ni kama DNA. Sawa? DNA ya Mungu kwetu kama watoto wake ni roho wake ndani yetu. Sawa sawa? So we have his DNA ambao ni Holy Spirit in us. That is, hiyo ni DNA common kwa watoto wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tunakuwa united as one family, si sawa? By the Spirit of God. Praise Jesus. Kwa hiyo tukapata muda wa kuona ya kwamba kuona umuhimu wa kuwa na that gathering, umuhimu wa kuwa na familia, umuhimu wa kuwa na watu you call this is my church. Praise Jesus. Sawa sawa. Sasa tulienda mbele tukasema ya kwamba actually tukasema hatukuokolewa ili tuishi kwenye isolation. Sawa sawa. Kwa hiyo tunasema actually no one fulfilled the God's purpose alone. Sasa kwa hiyo tuendelee hapo kwa sababu tunaendelea kujenga hapo. Sawa? Kwamba tumezaliwa kwenye kanisa la Mungu, si ni sawa? Sawa sawa. Kwa hiyo familia ya Mungu tulisema the family of God is his church. Right? Kwa hiyo tukasema actually no one fulfills the purpose of God kwenye maisha yake alone. Actually, kaongea sentence moja ya kwamba Mungu huwa hafanyi kazi na mtu binafsi. Sawa sawa? Operation ya Mungu sio na individual person.
God works with his church. Praise Jesus. Sawa sawa, eh? So Mungu hafanyi kazi na mtu binafsi. Sawa sawa, eh? So we are born into the gathering. Tumezaliwa kwenye kusanyiko. Sawa sawa, eh? We are born into the gathering. Tukasema kama kuna zawadi kubwa sana ambayo Mungu huwa au ambayo Mungu anampa mtu akishaokoka, the best gift ambayo Mungu anakupa kwenye maisha baada ya kumwamini ni familia. Sawa sawa, the best gift is we are born into the gathering, we are born into the family of God, we are born into his church. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Yes. Gathering kwa maana the church, kwa maana ya gathering. Sawa sawa, eh? So kwa hiyo kama kuna the best gift ambayo Mungu anampa mtu akishaamini ni familia, the church of God. Sawa sawa, eh? Na tuliona umuhimu wa that church, si ndio? Kwenye Hebrews 10:23 to 25 anaonyesha kwamba tukahimizane. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tukasema kwenye local church ndio mahali, na akasema tunahimizana kwa upendo ambao ni kazi njema. Sawa sawa, Hebrew 10:23 mpaka 25. Kwa hiyo tukasema kumbe hii kazi njema bila kuhimizana ni kitu chepesi kuiacha. Sawa sawa? Kwa hiyo kuna possibility ya kuacha kazi njema kama hatutakuwa tunahimizana. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? So God ametuokoa akiwa na purpose. Kuna kitu ambacho anakitamani kwetu baada ya kuwa ametuokoa. So that we fulfill that purpose, so that tunaweza kutembea sawasawa na kusudi na mpango wa kwake, we need the family of God. That family of God ndo itakayotujenga, ndo itakayotuimarisha, ndo itakayotufuel ili tuweze kutimiza that plan of God. Praise Jesus. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo tukasema ya kwamba ukiangalia tukisoma, let's see, ukiangalia kwenye kitabu cha tuangalie kwenye Great Commission. Mungu hakutoa Great Commission kwa mtu mmoja. Si sawa, eh? Yaani wakati Mungu anatoa agizo kuu ya kwamba kitu gani kifanyike, hata ukitazama yale maneno yanaonyesha ni watu ambao walikuwa na commonness, si sawa? They were same people with the same purpose ambao wote walikuwa wanatazamia kutimiza kitu fulani. Si ni sawa sawa, eh? Praise Jesus. Sawa, eh? Hebu let's see, hebu tupite hapo kwamba tuna simenti kwenye fact ya kwamba Mungu hafanyi kazi na individual person. God works with his church. Sawa sawa? So his church is the, kwa hiyo tunaweza kusema the church of God or the family of God is the greatest asset ya Mungu kutimiza mapenzi yake duniani.
God doesn't work with one person.
With an individual person. Sasa one person. He works with his church. Actually nimekuja kushtukia kumbe naongeaga haraka, mnisamehe sana, eh? Sawa sawa, nitaanza kujifunza. Nimeangalia clip za Apostle nikamwambia baba nakuja uniwekee mkono. Sawa sawa.
But can you define that God doesn't work with one, like an individual person?
With an individual person, he works with a group of people ambao ni family of God, that is his church.
What does that mean? Like, what does it mean he doesn't work with an individual?
That tumejenga kutoka kwenye previous session, right? And we were looking kwenye the importance of the family of God.
Okay, yes.
Yes. So we saw the importance of the family of God na vile ambavyo inatusaidia kuweza kufulfill the will of God. So ukiangalia, kwa hiyo unagundua the utendaji wa Mungu, how God operates, haoperate na mtu individual ambaye amesimama peke yake kule. He operates with his church. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hata kama ukiwa peke yako ukiwa unafanya huko, yet you have a family to report to. You have somewhere you belong to. Yani you have a family ambayo unajua that is my family. That is my church. That is where I belong. Sawa sawa, God ndivyo anavyofanya. You see? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tumesema the church or the family of God is his greatest asset to fulfill his purpose on earth. Right? Sawa sawa, eh?
The family of God or his church is his greatest asset. So kama Mungu has a plan ya kufanya kwenye ulimwengu huu, he will definitely use his church. Praise Jesus. Sawa sawa, eh? Ndio maana tukasema, for instance, ukiangalia wakati anaacha agizo ambalo limeaffect ulimwengu wote ambalo tunaliita Great Commission, hakuicommission kwa a single person. Si sawa? He commissioned that hilo agizo kwa nani? Kwa group of people. Hakumfuata Peter akamwambia Peter, na kutuma wewe, nenda ukawafanye mataifa. No, he gave that instruction to the group of people anaowaita wanafunzi wake. Si ni sawa sawa, eh? Ambayo hiyo tunaiona ikiwa wazi kwenye Matthew 28 verse 18 to 20. Sawa sawa, eh? Agizo kuu, si sawa, eh? Anasema go you therefore, si sawa, and make disciples, right? Swahili version zinasemaje? Enendeni. So that plural. Si sawa, eh? Huo ni wingi. Go and make disciples. Sio instructions ya a single person. Praise Jesus. Sawa sawa ndugu zangu, eh? So kwa hiyo maana yake ni kwamba tunajifunza ili uone ya kwamba if you as an individual unapanga kuwa na matokeo au kutimiza mpango wa Mungu, then you cannot miss his family. Kupotezea. Yani kama your heart is burning for him, then the family of God is something you cannot miss. Praise Jesus. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo unaiona kwenye Matthew 28 verse 18 to 20. Tunaiona kwenye Mark 16 15 to 20. Hapo sema go and preach the gospel to kwa ulimwengu mzima. Kiswahili amesemaje? Nendeni mkahubiri Injili. You see, mkahubiri. Manake huyu sio mtu mmoja. Actually, hiyo inaanza kuwasaidia wale wenzetu ambao leo wamekuwa so tunasema wameenda mbali zaidi. You see, kuna wale watu ambao wanasema mimi siendi kanisani, I as an individual, I am the church. You see, wamefika kwenye level hiyo. Yes, the Bible inakutambua wewe kama hekalu la Mungu. Si ni sawa, eh? Lakini hakuna mahali Biblia imekutenga wewe na watu wengine. Sawa sawa? Yes, as an individual you are the temple of God na Mungu anakaa ndani yako. The Spirit of God dwells in you. Lakini the fact that the Spirit of God dwells in you, maana yake ulipaswa kuona kwamba tayari it calls for a necessity of having others pia. Kwa sababu why do you need the Spirit of God? Ni kwa ajili ya kazi yake. Hiyo kazi yake, you cannot stay by yourself. You need others. Si ni sawa watumishi wa Bwana, eh? Bwana Yesu asifiwe. So inaenda kusema, ukisoma kwenye Luke 24 verse 47 na verse 49, same yote hiyo inaongelea Great Commission, sawa? Yote those verses zinaongelea Great Commission. Natamani uziandike tu kwa sababu ya muda, ila nilitaka uione hiyo. Sawa ndugu zangu, eh? Tumesoma Matthew 28 18 to 20, si ndio? Tukasoma Mark 16 15 to 20, right? Tuna Luke 24 44 na 40 49, then tuna John 20 21 to 23. Sawa sawa. John 20 21 to 23. Hizo ni instructions za Great Commission na zote amezicommission kwenye group of people, not a single individual. Si ni sawa, eh? Sawa sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo hata waamini, maana yake mwamini pia anapaswa kujiona hivyo. It is too consistent in scriptures how believers walikuwa wana behave na kuvalue gathering. Sawa sawa kwenye scriptures. Praise Jesus. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo okay. Psalms last time tulisema ya kwamba the family of God is his church, si ndio? Ambayo tunaweza tukasema is his house, right? The house of God is the same way saying is his family, or it's the same thing or saying ya kwamba it is his church. That is the family of God, right? Okay. Hebu nataka tusome Psalms, Zaburi 127:1. Psalms 127, Psalms 127 verse 1. Sawa sawa, eh? Psalms 127, 127 verse 1. Sawa sawa, eh? Tumesema the house of God is his family, right? So tukikutana mahali house of God haitatuchanganya. We know that he is speaking about his church, right? Thank you. Kwenye 127 anasemaje? Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Sawa sawa, eh? Bwana asipoijenga nyumba. So kitu cha kwanza kinachopaswa kuja kwenye akili ni kwamba the church of God is his church. Ni la kwake. Yaani nataka tulibinafsishe kwanza. Ni la kwake. Sawa sawa? The people who believed Christ or who will believe him, wakikutana kwenye gathering, that gathering ni la kwake, sio la mtu. Sawa ndugu zangu, eh? Okay. If it is his church, alafu angalia anaposema kama Bwana hataijenga hiyo nyumba. Kwa hiyo tunaweza tukasema kama Bwana hatalijenga kanisa, wanaojenga kanisa wanafanya kazi bure. Maana yake hapa kwa mstari huu anaonyesha kuna watu wanaweza kujenga without the plan or without the will of God. Ndio hapa anasema wale wanaojenga, Bwana asipojenga, kwa sababu Bwana akitaka kujenga pia sana anatumia watu. Si ni sawa? Sasa anatumia watu kujenga. Kwa hiyo kama Mungu anajenga, maana yake anatumia watu. Na kwa hiyo hapa pia wale ambao wanaojenga wengine nao pia ni watu. Si ni sawa? Kwa anasema hivi, Bwana asipoijenga nyumba, hawa wengine wanaojenga wanafanya kazi bure. Maana yake if we are to build the family of God, if we are to build the church of God, we are to build as his purpose. Kama anavyotaka yeye. We build anavyotaka yeye. Right? The church of God is built vile anavyotaka nani? Anavyotaka Mungu. Praise Jesus. So kwa hiyo hakuna mahali popote mtu anaweza kuja na innovation ya namna ya kulijenga na kulitengeneza kanisa outside the will, outside the instructions, outside the purpose of God. Si ni sawa, eh? So no one can build the church or the house of God outside the will of God, outside the instructions. Labda tutumie neno instructions. So if we want to build his church, sawa sawa, kwa knowledge ya kwamba this is his church, we build according to his instructions. According to how he want his church to be. Praise Jesus. Sawa sawa, eh? So the way anataka. Sasa tunajuaje anataka nini? Si ni sawa? We stay close to his words. To his words. Sasa tunakuwa karibu na neno lake, and his word ndio itakayotupa namna gani anataka kanisa lijengwe. Actually neno lake ndio litakayotuonyesha kwamba this family ni ya kwangu, nataka iserve purpose hii. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama akiwa ni mhudumu au kiongozi wa hilo kanisa, anapaswa kujua hawa sio watu wangu. Si ni sawa, eh? Anapaswa kujua hawa kama watu amewahubiria Injili na wamekuwa follower kwake, hapaswi kufika mahali akafikiri these are my people. Anapaswa kujua hawa ni watu wa Mungu. That's why instructions alizokuwa anazitoa Paul, kama mtakumbuka kwenye kikao chake kwenye nafikiri ni Acts of Apostles 20:28, alipokuwa anakuambia kwamba jilindeni nafsi yenu na lile kundi lililo kwenu ambalo Bwana amelinunua. Wewe ndio unayeingia mtaani, sawa? Nisikilize vizuri. Wewe ndio ambaye unaenda kuwakuta watu unahubiria, si sawa? Wanaokoka, si ndio? Unawaambia wakae kwenye wanafunzi, si ndio? Wakikaa chini wakakupa sikio, akili yako mara moja inapaswa kuwaza, huyu sio wa kwangu, huyu ni wa Bwana.
So kama ninataka kujenga chochote, napaswa kujua nini mpango wa Mungu juu ya huyu. Right? Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hiyo inatusaidia as ministers of the gospel, lakini pia inamsaidia kama mwamini ili ajue ninakaa mahali ambapo pana serve purpose ya Mungu, na huyu ambaye ni kiongozi ajue niko na hawa watu kuserve purpose ya Mungu, nifanye nini? Hawa wanaoongozwa na wao wanawaza ninapaswa kurespond namna gani ili nijenge sawasawa na maagizo au maelekezo ya Mungu. Praise God. Sasa watumishi wa Mungu, eh? Sawa, eh? Sawa. Kwenye Ephesians tuangalie lengo la hawa wahudumu wa injili, si ndio, eh? Sawa sawa, eh? Tuanze kujenga kutokea hapo. Sawa sawa, eh? Let's see kwenye Ephesians 4, tutasoma kuanzia 11 verse 11, Ephesians 4 verse 11 tutasoma mpaka 16. Sawa sawa, eh? Verse 11 tutawaangalia wale ambao ni wahudumu wa injili, si ndio? Zile ofisi, halafu baada ya hapo tutaona nini kazi yao. Si ni sawa? Ili wao wasifanye wanavyojisikia kufanya na wale walioko chini yao wasifanye wanavyojisikia kufanya, right? Sawa sawa. We build as he will, right? We build his church as he wills. Praise God. Sawa sawa, eh? Ephesians 4:11 anasemaje? Naye alitoa wengine kuwa mitume, si ndio? Na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji wa wafundishao watu. Si ni sawa? Ephesians 4:11. And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors who teaches God's people. Si ni sawa nikiusoma hivyo? Walimu pale sio independent office, si ni sawa? Ni explain actually ni kazi ni explain kazi ya hao wanne, si ni sawa, eh? Tulisha study hiyo, eh? Thank you. Angalia sasa kuanzia verse 12 anaanza kuonyesha their purpose, si ndio? Kwa ajili gani? Anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa unagundua okay, so these people wanapaswa kujua believers wakija, kazi yangu ni kuwa perfect. Si ni sawa? Kwa swali litakuwa how am I going to perfect them? Si umeona, eh? Huyo ni nani? Huyo ni mchungaji au huyo ni kiongozi au huyo ni mhudumu wa injili. Right? Thank you. Hapa anasema hata kazi ya huduma itendeke. So the perfection of saints ni kazi ya huduma kutendeka. The perfection of saints ni work of ministry. Si ni sawa, eh? Kwamba ili kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Praise God. Sasa so leaders kwa maana ya hawa hapo juu ambao tunaweza tukasema these are leaders of the church, right? Leaders of the family of God, right? Their responsibility is to perfect saints, which is kuhakikisha those saints wanakuwa kwenye kazi ya huduma. Si sawa, eh? Maana yake kwa lugha nyepesi, these people wanapaswa kuzaa ministers of the gospel, si ndio, eh? Kwa sababu ni kuwa perfect kwenye kazi ya nini? Kwenye kazi ya huduma. Tumeiona hiyo, eh? Si sawa, eh? Alafu angalia matokeo yake sasa, baada ya kwamba hawa viongozi wana perfect watu walioko chini yao, ni mstari wa 13. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Kwa kuufikia umoja wa imani sio kazi ya wale wa pale juu peke yao. Kazi yao inaanza kwa kunacha walioko chini yao, halafu kwa kazi ya hao pamoja na watu walioko chini yao, watu wote tunafikia umoja wa imani. Si ni sawa, eh? Ambao umoja huo wa imani ni kitu gani? Ni kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kama hii ndio lengo, manake these ministers or leaders of churches, si ni sawa, wanapaswa kumfundisha sana mwana wa Mungu.
Halafu watu wanaofundishwa na hawa leaders wakimjua sana wa mwana wa Mungu, ili kazi ya huduma itendeke, manake na wao wanapaswa kumfundisha sana mwana wa Mungu, so that all tunaweza kuwa kwenye unit of faith ambao ni our understanding of Jesus. Si ni sawa eh? Okay, thank you. Mstari wa 14. Ili tusiwe tena watoto wachanga, si ndio? Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.